Nimesaka kanyaga Bosskhan, endeni huko kwa life yake, mkipenda untumie lion wote, mkipenda mtumie 3 million, me I don't care, is your money. Is your money. Na mta realize umerogwa hausikii. Is your money, nimemkanyaga. Endeni huko mkipenda mtumie lion dunia mzima, me I don't care. Mimi tulipata lion tukachoka. So nimemkanyaga. Yeah. Ni mscammer. Bosskhan is a scammer mkubwa sana. Aliscam, alikuwa na scam watu huko Facebook. Is a scammer mkubwa sana. Na tuko na hii sare alikuwa, uliona sare ikimwanika. Bosskhan hautagonganisha Wakenya. Wakenya tumependana, hautagonganisha Wakenya. Magifters wenye wanataka kuenda kuprove upon, endeni huko. Nimeshamalizana na Bosskhan. Endeni huko mtumie lion mpaka asubuhi. Niko na wivu. Niko na wivu Bosskhan, niko na wivu. So endeni huko mtumie lion huko, niko na wivu. Wivu inanisumbua. Mimi niko na wivu. Nyako alikuwa anawaambia. Nyako, you told you about Bosskhan. Amuki.
So endeni huko mtumie lion huko, niko na wivu.
Nyako sasa unanituma na request ya nini?
Ni nini shida Malisafi?
Bosskhan anajaribu kuunganisha Wakenya.
Sasa nikuulizaje Malisafi?
Wacha kuniuliza, sijakuja hapa interview.
Amejaribu ku Wivu ni mbaya, Gwok. Wivu ni mbaya, toka hapa.
Ndio maana ulichoma bwana juu ya mboga ya Tindbo.
Wivu ni mbaya, shetani wewe, mapua, mapua parabeka.
Ulichoma bwana, ndio maana ulichoma bwana.
Wivu ni mbaya, toka hapa. No wonder umeparara kila saa ghasia hii.
Na
Toka hapa ghasia wewe.
endo simu na huko.
Kwenda huko ghasia wewe.
Chinedu kasiba huko juu kuna sida ya Nyako. Takataka alichoma bwana huyu. Aliwachiliwa na BNB huko, hata ameshindwa ameuza zingine. Chinedu anaweza ongea mahali kuna watu. Takataka alichoma bwana. Mnajua hata kusetia bwana yake huo Chinedu. Ndio maana bwana anamuanya na mapaka na mafala. Chinedu hajui hata bed nini. So ulikuwa unapora watu na jina ya Embo Masepetu. Ama mnyugwa gari wajaona hiyo video. Mimi uliniblock na kuja kwa live yako. Wacha kugombanisha wa Kenya. Ati ukiwaambiwa ati watu wanasema uko na wivu takataka hii. Guys, mwache tukijaribu kuambia Bosskhan mnasema tuko na wivu. Bosskhan awache ujinga. Awache kugonganisha Makenya. Ache stupidity. Awache manipulation. Mwambie ni Bosskhan hivyo. Ati akiambiwa anani block. Mimi Bosskhan ako na block content gani anani block? Takataka yenye ako na pora watu, ako na scam watu. Mimi Bosskhan anaweza niambia nini? Takataka alikuwa anasipona watu. Mimi Bosskhan can't tell me shit. Bosskhan is a full of shit, by the way. Just because I tell Bosskhan truth, awache kugonganisha wa Kenya. Ati anani block. Kwanza I don't go on your life. You are the one who request my cost here. I don't go on your life. Takataka hii. Huyu Bosskhan swala ka scam watu. Au mamkuna hiyo video nionyeshe. Scammer. Mimi huwezi nibeba ujinga, beba watu wengine wanasipsip huko kwako, mimi I don't fucking care. Mwache hiyo ujinga ya kiuzaji kuambia mtu anakuambia uko na wivu. Mimi niangalie nini na Bosskhan wivu? Mtu Bosskhan kwanza anafanya kazi gani? Ati Yeremia paka makucha. Anafanya kazi wapi sio kama sio kusifu kwa Wakenya? Takataka kama Bosskhan pia anani block. Ni juu nimwambie ukweli. Scammer mkubwa, Bosskhan ni scammer. Ati mkijaribu kuambiwa watu wivu wivu, niko na wivu. Mtafanya nini? Bosskhan hataki kuambiwa na hizo vitakataka zingine wanatusema akuje tukijaribu kuwaambia ukweli. Bosskhan haachi kugonganisha Wakenya. Nyako anawaambia ukweli kila siku na mnatusi Nyako mpaka mnatoa Nyako TikTok. Bosskhan, stop scamming wa Kenya. Wacha ujinga. Ongelea watu hawakujui, you are a bullshit takataka hii. Mimi Bosskhan anaweza niambia nini? Bosskhan, you can't tell me shit. You are the one who calls me, uko na request. Me, I don't request Bosskhan, hata simuonagi. I don't even watch your life. You are full of shit. Ukijaribu kuambia ukweli hata nakublock. Me, I don't go block Bosskhan live. Akimkijaribu kuambia Bosskhan ukweli, ati unakuja kutuambia ati wivu. Wivu. Wivu ya nini? Kama Lion tulikula, Universe tulikula.
Mimi mtu kama Bosskhan hizi ni babaisha. Bosskhan, mwambieni Bosskhan aje kugonganisha wa Kenya. Ana fight kwa tumbo yake. Bosskhan is trying to use Kenyans to fight ya tumbo yake. Trying to kugonganisha Kenya yake kutafuta sympathy from Kenyans gifters. Mkimwambia oh sijui niko na wivu, niko na wivu. Ukipenda uandike na block me, I don't care. I don't even need you on my life. So ukikuja kuniandika wivu wivu hizo negative zako, block them. Hizo vitakataka. Bosskhan, stop using Kenya kuwagonganisha kuget kutafuta for your stomach. Mimi sina njaa kama wewe, takataka hii. Ati ukijaribu kuambia una block, mimi unani block nafikiri mimi ni auka. Mimi nitakupeleka. So watu wengine kama wako na njaa, wale wanalala na masoso. Wale wanadinya manyanya zetu kama Collins. Anaamka kunicharasa asubuhi. Mimi nakaa kucharazana na mtu anadinya soso yangu. Mwambie Bosskhan ukweli, wacheni kumwambia kona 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 kona, mwambie Bosskhan ukweli. Na mimi nitawaambia ukweli hata kama nitasimama peke yangu. Nitaambia ukweli. Bosskhan, wacha kugonganisha wa Kenya. Wacha kugonganisha wa Kenya na ujinga. Wacha kupiganisha wa Kenya. Alafu nakuja kunipima akili. Mimi nakaa kunipima akili na Bosskhan. Ati jana alinirequest kunicohost, asajua chenye anafanya, so ananicohost, nikimkataza wache ujinga, anani block. Mimi Bosskhan, I don't go come to your life. You are full of shit bwana. Ulikuwa unapora watu mpaka Wema Sepetu. Bosskhan used to be a scammer. Nionyeshe hiyo video. Nionyeshe hiyo video guys. Bosskhan used to be scamming people. Na children home. Bosskhan used to scam people. Can I show you that clip? Wacha nionyeshe, wacha nitume kwa hii simu nionyeshe. Mimi Bosskhan, mimi si auka. Mimi nitakupeleka your motherfucker bullshit. Hiyo video ya Bosskhan kuscam watu nani ako nayo? Eh? Bosskhan used to be a scammer. Hautagonganisha wa Kenya left and center. You are full of shit. Danganya wajinga, sio mimi. Mimi si auka unapiga vita. Because I told you wacha kugonganisha wa Kenya na chaizo pussy. Ati unafungua life kuni block. Mimi ukini block me I don't come on your life. You are a scammer, you are scamming people, Bosskhan. Mwizi hatari, hakuna mtu mwizi kama Bosskhan. Nyako anawaambia kila siku. Na Wakenya tusikii. Hata Uhuru alituambia na tukusikia. Mimi Bosskhan, mimi ati ukiambia jaribu kuambia Bosskhan unaambia naonea Bosskhan wivu. Mimi hivi kana naonea Bosskhan utakataka scammer mkubwa. Si tulisaidiwa tukajipanga kitambo, mimi sina njani si kwa Bosskhan. Mpaka TikTokers wakubwa wameweka profile ya Bosskhan ati wana simp ndio wapate gifter. What the shit is that? Ati Bosskhan sasa ni ndio king, hataki kuambiwa. Bosskhan, you are full of shit, you are takataka. Mimi si auka. Mimi nitakupeleka kwa hii app. So uliscam watu kwa nini? Ama si hiyo video niko nao. Bosskhan aliscam watu. So ulikuwa na scam watu jia mpaka Sare akakuja kukucharasa hapo kwa TikTok. Sare alirekodia Bosskhan video akiscam watu, akipora watu. So Bosskhan anaweza niambia you can't tell me shit. Bosskhan, TikTok sisi tulikula kitambo, wewe kula mafupa. Atukujaribu kuambiwa unasema mimi si auka. Unajaribu kugonganisha watu na uka. Ndio gift, ndio hiyo usachukua Pretty Woman. So usajaribu kugonganisha watu na uka, gonganisha watu na uka ndio uchukue gifters. Usachukua, chukua zote. Kwani mnaogopa uta takataka ndio Bosskhan? Ati Bosskhan ati yeye ndio king hawezi kuambiwa. You are full of shit. Bosskhan. Takataka hii Bosskhan mimi huwezi niambia kitu. Si ulikuja hapa ukasema umekufiwa. Bosskhan is a big scam guys. Bosskhan alikuja hapa amesema amekufiwa. Nani alikufa?
Mkenya mwenzenu mnapiga vita. Guys wa Kenya, muta regret nyinyi. Nyako anawaambia kila siku ni ati Bosskhan ananifikia. Mimi Bosskhan, you can't tell me shit. You are full of shit. Taka taka alikuwa na scam watu. Mimi sijai scam watu. Usawa nikiscam watu. Guys, hii Bosskhan mnaona hii. Hii Bosskhan atawamaliza wa Kenya. Wanawagonganisha, anataka kila mtu akue kwake. Na mimi hawa nini watu wanaenda kusema kwa Bosskhan, mimi nitawanika wote. Mimi I don't fucking care. Nitawanika, mkipenda mtumie lion 10. I don't fucking care. Mkienda Rose alikuwa anatutumia Kenya hapa lion ngapi? Rose alikuwa anatutumia lion ngapi? Sasa mimi huwezi nibabaisha. Rose used to send us a 50 lion once. So wewe kuja kubabaishwa hapa na Bosskhan takataka ya juice. Try to manipulate wa Kenya. Bosskhan, you are trying to manipulate ma Kenya. Nimekwambia Bosskhan waje kugonganisha wa Kenya. Ndio hiyo wajinga walisa wagonganisha huko na watu wake. Sasa hii wako kwako. So tumekula hatujakula, nimeshiba na tena na kukanyaga nikishiba. Ati hii tabia yenu wa Kenya, tukijaribu kuambia Bosskhan ukweli, mnasema tuko na wivu. Tukikuwa na wivu na nini? Ulizeni Nyako. Tumekula ma universe, tumekula ma lions, tumekula ma nini? Takataka kama kina Jennifer ndio bado wana simp simp kwa Bosskhan ndio wapate gifters. Mimi I don't huwezi nibabaisha. Mimi Bosskhan hizi nibabaisha because Bosskhan are content creator than you. I can even Bosskhan can command more people TikTokers than you. You are a bullshit. Uliscam watu. Sare alikuja sema Bosskhan alikuwa anascam watu. Hautagonganisha wa Kenya. Mimi sasa niko na wewe na mimi sikuogopi. Bring it on. Nitoe mpaka video ulikuwa scam watu. Akina Mondi ati wanania kufungua live kunifungua asubuhi. Who the same Bosskhan when I was hosting content? Asa fungua live kama wanashindana. Me, I don't go to the Bosskhan live. I think nilienda once ile siku ya interview. Bosskhan anagonganisha wa Kenya and we have to stop him. Mimi nimemcharasa ile mtumie lion kama 10, I don't care. Si tulishapata lions tumechoka. Ati mtai kuambia ukweli, who is Bosskhan? Takataka. Scammer mkubwa. International scammer. Bosskhan, you are an international scammer. Me, you can't tell me anything. You can't even tell me shit. What do you do in a living? Kama sio kupaka mkorogo. So, Wakenya, nyinyi njaa mtamashinda kuwa na njaa, mtashinda kusifu watu hata hawawezi wasaidia, mulisinda na njaa. Time ikifika time ya mchango sisi ndio tunawasaidia. Ikifika time ya mchango ni sisi tunawasaidia, mnakuja kutuambia saidia mtu fulani, saidia mtu fulani. When saa hii mnasifu mtu fulani. Umeona? Bosskhan try to play your guys mind. Alafu mimi ananitishia, mimi Bosskhan hawezi nitishia. Tishia watu watakataka kama unji, mimi I don't give a fuck. Ati mkijaribu kuambia Bosskhan ukweli watu wasema kuna wivu. Nyako trying to call us out Bosskhan. Mnasema uko na wivu. Wivu gani tukue na Bosskhan? Mimi na Nyako tulikula lion kitambo. Lion tumekula na bado tunakula mpaka saa hii. Ati Bosskhan hataki kuambia ukweli. Wacha kuunganisha wa Kenya. Wacha upusi Bosskhan. Unajaribu kugonganisha uko na watu wake. You are full of shit, Bosskhan. It's not fair. Unaweza kuona watu TikTok, huko Facebook, hujairidhika. Ati mimi sibabaishwi. Mimi niweza kutusi watu kitambo. Mimi naweza tusiwa na takataka kama Bosskhan. Mtu alikuwa na scam watu huko kwa TikTok, kwa Facebook. Scammer mkubwa. Takataka kama Bosskhan na mkiambiwa mnasema tuko na wivu. Mimi nilikuwa na wivu gani na Bosskhan? Mwambieni Bosskhan aje kugonganisha au na watu wake. Wivu gani na Bosskhan? Mwambieni Bosskhan aje. Kwani mnaogopa kumwambia Bosskhan ukweli? Takataka scammer mkubwa.
Wasim wenye wana simp kwake, wasimp tu kwake. Sisi tulipata malion tukajipanga nao kitambo. Hatuna njaa. Wenye wako na njaa waenda simp kwake. Bosskhan wacha kuunganisha wa Kenya, mimi nakwambia. Mkipenda muende mtumie lion kama 10 juu nimemcharasa. Endeni huko wa Kenya mtumie lion kama 10, I don't fucking care. Si ni pesa ni yenu. Si ni pesa ni yenu. Ati mimi you can't give me shit, Bosskhan. Taka taka. Nimejaribu kukwambia ukweli, so unakuja kuniambia nyenyenyenye unani block. Mimi nakaa kwa life yako. Kuja tutapigana head to head, Bosskhan, taka taka. Na nakupiga na Wakenya wanaenda kukutumia lion, I don't care.
Sasa wewe na Bosskhan ni takataka mbaro fupi takataka hii tutamsapara mama motherfucker basi ya kuku mbwa hii motherfucker jana shule takataka.
Wewe enda ukutoe red huko takataka hii. Enda usip huko, wacha nikutoe umbwa. Enda usip huko. Hata I regret bora ningekuwa accept. Wakenya mtagonganishwa. Bosskhan is fighting kwa na tumbo yake. Wacheni upusi akina Nyakwar. Takataka yenye ameko nini juice hapa. Mama mzee. Nyakwar mimi anaweza niambia shit. Mtu alikuwa anataka kusacrifice bwana yake hospitali. Akaja bwana hospitali, bwana akakataa kufa, ndiye apate na mali. Mungu naye ni nani? Huyu Nyakwar alikuwa anataka kusacrifice bwana yake na loan. We, unikome. Lazima tuambie Bosskhan ukweli. Awache kuanganiza wa Kenya. Mkipenda mwende mtumie universe kama 100 na nisamwambia. Mkipenda mwende mtu Bosskhan aliibia watu. Wacha nionyeshe hiyo video. Kama nasema ni mwizi. Bosskhan is a big scammer. Wacha nionyeshe, sijui kama niko na hiyo video. Wacha nionyeshe hiyo video. So umekuja umepata Wakenya ni mafala. Si amekuja amepata Wakenya ni mafala. Let me show you that video. Bosskhan alikuwa used to scam people kwa hii app. Anaweza kuscam people kwa TikTok. Alafu ukiwaambia unasema tuko na wivu. Wivu gani niko na Bosskhan? Lion nimekula. Universe nimekula. Akina King Rosso. Walikuwa wanatutumia Lion kama shit. Lion tumekula, Universe tumekula. Nini? Mimi King Rosso alimpea mpaka contract ya kusonga watu chini kama kitano. Nyako anajaribu kuambia Bosskhan is a full of shit. Bosskhan, kuja mimi nitakupeleka. Mimi you can't give me shit. Mimi si uka wala kunyamazia. Mimi nafunza ulimwengu kama wewe. Takataka hii. Atukujaribu kuambiwa una block watu. Makenya takataka, endeni huko mtumie Lion mkipenda. Lakini isa kuambia hata Uhuru aliwawarn juu ya politics sitaki kusema. Wakenya, you are full of shit, you are stupid. Mnabeba ufala. Bosskhan ana manipulate nyinyi. Wacha nionyeshe hii video. Bosskhan ni mwizi mkubwa. Let me show you the video.
Today is none other than Bosskhan, who is using our previous images that I did with my brother Dumba for a charity in Johannesburg.
Sikieni.
He took the pictures and putting his logo, removing Dumba Foundation's logo.
Wacha nikuonyeshe. Ngoja.
Zip, I keep warning you about these Instagram fraudsters. Today is none other than Bosskhan, who is using our previous images that I did with my brother Dumba for a charity in Johannesburg. He took the pictures and edited, putting his logo, removing Dumba Foundation's logo. Zip, that wasn't enough. He went and edited up Dumba's G-Wagon, removing Babalao, putting his name on that.
Bosskhan, you are a fraudster, and whoever is dealing with this person in the name of charity, oh, I know Zari, she's my sister, we're friends. Dude, I don't know you. I've never met you. You've never seen me in real life. We don't know each other. Stop robbing people, Bosskhan. It's so illegal. You're taking people's money, innocent people's money. How do you live with yourself?
Aya, sikia the last time.
About these Instagram fraudsters. Today is none other than Bosskhan, who is using our previous images that I did with my brother Dumba for a charity in Johannesburg. He took the pictures and edited, putting his logo, removing Dumba Foundation's logo. As if that wasn't enough, he went and edited up Dumba's G-Wagon, removing Babalao, putting his name on that. Bosskhan, you are a fraudster, and whoever is dealing with this person in the name of charity, oh, I know Zari, she's my sister, we're friends. Dude, I don't know you. I've never met you. You've never seen me in real life. We don't know each other. Stop robbing people, Bosskhan. It's so illegal. You're taking people's money, innocent people's money. How do you live with yourself?
Mumesikia? So mimi waka na ukimwambie, wacha nikwambie guys. Mimi hata uandike sisi ndio Bosskhan. Hata muandike aje, you can't change my mind. Me, no one will manipulate me kwa hii app. Umesikia? No one will manipulate me. Huu ni nani? Who is this? You are full of shit. Get out of here. I'm addressing the nation. Who be this? Camera without filter. You look shit. Umekaa mafia githeri. Hebu tokeni hapa.
Nani sijui alisema nini?
So mimi naambia guys, Bosskhan, just because umeteka nyara wa Kenya unaenda kwa waganga nini Congo, doesn't mean you will tata. Wacha nikwambie, Bosskhan, ukipeleka waganga, ukipeleka wa Kenya waganga Congo, hauwezi peleka waganga kila mtu wote. Roga tu wa Kenya, ukipenda Bosskhan roga wa Kenya wote. Lakini truth tutawaambia. Bosskhan tunawaroga Kongo. Nyinyi mnakuja hapa mnaniambia nini? Mkipenda mtumie lion kama 50, I don't care. Mkipenda majinga wale wajinga, mkipenda mtumie lion kama 50, I don't care. Mkipenda kesho leo mtumie kama 100, I don't care. But I will tell you the truth. Bosskhan ni mganga. Anaendea Wakenya wachawi Kongo. Bosskhan is a big scammer. Ati mkiwaambia unaambia sisi ndio Bosskhan. So what? Nifanye nini? Taka taka. Mimi tulijipanga kitambo. Mimi don't fucking care. Hata muende mtumie lion 20, me I don't care. But truth be told, Bosskhan utaacha kugonganisha wa Kenya ama mimi na wewe bumper to bumper. Mimi huwezi nikiambia shit. Mimi at least niko na salon napaka makucha. Bosskhan anafanya kazi gani? Sasa sema sio kutegemea wa Kenya. Mimi si huko alikuwa namuacha. So Bosskhan is a scam. And it's a big scam. Mkiambiwa Makenya unasema sisi ndio Chieta, sisi ndio Rida. What the fuck is that? Trying to manipulate Kenya, to wait Kenya wajiate kwenyewe. Bosskhan is a scam trying to manipulate Kenya's TikTokers. Ndio wajichukiane, wapigane. When it's coming to helping Kenya, we help Kenya peke yetu. When it comes to help TikTokers, amepata shida. Tunakaa kama TikTokers. Alafu amekuja hapa kumanipulate wa Kenya. Kugonganisha uko na watu wake. Tumeona what he want. Alikuwa anataka lion from Pretty Woman. Kugonganisha watu na Pretty Woman. Mimi hata muandike yaje, mimi I don't care. But mimi hamwezi niweza. Mimi ni Kemonda.
Mimi sio Nyako, mnakuwa mwanakiaddress Bosskhan mna manipulate ati wivu wivu wivu. Mimi hakuna wivu naweza onea Bosskhan. Sasa mwe Bosskhan juzi akaanza kupata Lion juice hapa, sisi tulipata Lion kitambo tukajipanga nayo. Mwache hizi bwana Kenyans. Na Kenyans mimi nakuambia. Mimi nimeona mpaka gifters wamepata shida. Siku Kenyans kama wewe supporter utapata shida, utaenda kwa huyu Bosskhan na kuchangie. Umwache kututumia vibaya. When you give support unapeleka support kwengine. Mimi saa hii hata saa hii nimecharasa Bosskhan, mkipenda kesho na wa manipulate. Mkipenda kesho mtumie 100 lion na mrecord make sure munitag and I don't fucking care. Ukiona ametumiwa lion, ukitaka kunitag unitag tu. I don't fucking care. Ni pesa yake, ni pesa yenu. But I have to tell you the truth. Bosskhan anagonganisha wa Kenya, anapiganisha wa Kenya wachukiane bila sababu for his own his benefit. Anagonganisha wa Kenya their benefit. Is a scammer. Na Wakenya wasikii. Umefanya mistake, unafanya big mistake kuniblock we Bosskhan. Nitakucharaza usiku na kucharaza mchana na kucharaza ati watu wanasifu kama nyakwa nyakwa ni takataka gani? Unasimpia Bosskhan. Mtu anategemea Wakenya mwenzako. Nyakwar na Jennifer wanasimpia huko. Wameweka mpaka profile picha yake. Mimi I don't fucking care. Mimi siwepi baba baba ufala kama hizo. Nyako anawaambia kila siku Bosskhan is a scam. Bosskhan amescam watu na sare huko. Sare mpaka alianikwa na sare. Kuscam watu. Ametoka huko Kongo kwao. Juu alikuwa anataka kuuliwa. Juu ya kuscam watu. Nyinyi wa Kenya wanakuja kuwa manipulate hapa. Bosskhan is a scammer, a big scammer. Mkiambiwa oh niko na wivu, mimi nionee wivu nini? Bosskhan ameweza kupata Lion Juni ni juice nionee wivu. And mtu anaweza babaisha Bosskhan na kina Nyakwar, Jennifer. Hapo ndio watu sisi, mimi na Nyako guys. Mimi na Nyako. Bosskhan hawezi tubabaisha. Ati mkijaribu kuambia Bosskhan unasema ni wivu. Wivu gani? Mimi kuja kuandika ujinga kwa platform yangu, I just block you. Na maneno inaisha. Mimi ukikuja kuandika ujinga na block you. So mimi kitu inaniuma ni moja. Bosskhan anagonganisha watu wa uka na uka kwa nini? Anapiganisha Wakenya kwa nini? Eh? Why Bosskhan anapigania Wakenya? Why Bosskhan anapigana na Wakenya? I want to tell Bosskhan utajua mbona naitwa president. Nitakupeleka mimi nitakucharaza ukipenda Wakenya waende kutumia lion kama 10, I don't care, pesa ni yao. But mimi nitakukanyaga. Wacha ujinga, wacha ugonganishi, wacha stupidity, do your content. Wacha kuzunguka macho. Kuendea Wakenya waganga. Does it mean you are your followers in Kenya? Mimi anyawazana huwezi niambia shit. And you are full of shit. If you want to bring shit, bring shit. Tutaenda head to head. Atunasema wewe unajua kucharaza. Wewe unajua kucharaza nini wewe Bosskhan? Umejua kucharaza nini? Ati wewe ni tea master. We used to serve tea hata before kuje kama bado uko Facebook. I used to serve chai kama Bosskhan bado uko Facebook. Who was the tea master kwa hii app? Mimi Bosskhan, you can't tell me shit. Wacha kuanganisha wa Kenya. Do your content, wa Kenya wakikupenda waende wote huko. Matakataka wanakufollow up wakufollow. Wacha kuanganiza wa Kenya. You are a big scam. Umepigania Nyako mpaka Nyako akakuachia TikTok. Mimi sitakuachia. Bosskhan. Umepiganiza Nyako mpaka Nyako amekuachia TikTok. Mimi sitakuachia. Mimi tutaleta bumper to bumper.
Na hiyo hao ma supporters wa Bosskhan, mimi nitawatusi wote. Mimi I don't fucking care. Nitawanika one by one. Nitawanika one by one. Tafuteni pesa ya DCI. Mnawacha wa Kenya struggle with a lot of Kenya need help here. Bosskhan wanawapeleka kwa waganga Kongo. Muna try muna simp huko, muna simp kama sijui nini. Mimi nasema ukweli na ndio maana watu wanipenda, si lazima unipende. Nasema ukweli na ndio maana watu wanipende, na si lazima unipende. Kwani sikuli? Si lazima unipende. Wacha nikwambie, si lazima unipende na ukikomenda ujinga pia na kublock. Me, I don't need you. I don't need to share my enemy with that platform. Ukileta ujinga na kublock. And I don't care. I don't want to be a brand ambassador. I don't need your following. So I'm telling the truth. You are a bullshit with your Bosskhan. Go the state out of here. Wacheni ujinga wa Kenya. Bosskhan anagonganisha wa Kenya na Bosskhan saa hii nitakuja na evidence bila unagonganisha wa Kenya, you are fighting for your stomach. Umesikia? Wacha nikuje ni watusi mzuri, ni wa block mzuri. Umesikia? Bosskhan ni mchawi, amekoroga wa Kenya. Bosskhan ni mchawi, guys. Anajaribu kuunganisha wa Kenya. Tell me the reason why Bosskhan alijikaza tupe chai, tupe chai, because amejua chai inagusa uka. Alijua chai inagusa uka. So nikijaribu kutry kusave uka from this, Pretty Woman anaenda huko kumgive lion kuprove a point. I don't care about your lion, Bosskhan. Wacha kugonganisha watu. Wakenya wakipenda kutumia lion kama 10, I don't care. But wacha kugonganisha Wakenya. Jana wacha nikuambie, for example, yesterday, the whole of last week, Bosskhan alijikasa. Mbona mnatupea chai? Mbona mtupe chai? Because he knows very well chai iko, he knows very well chai ilikuwa ya Uka. Because Auka is a Kenya. Auka has followers some wadosi kumsupport. So Bosskhan alikuwa anahitaji hizo wadosi. So yesterday when I call out Bosskhan, akina Pretty Woman they going to put a point kwa Bosskhan kumtumia lion. So Wakenya mtaamuka lini by the way? Mtaamuka lini? Mimi nakaa kubabaizwa na malayo na universe. Tulipata ngapi tukachoka? Nyako guys. Siku Nyako ata deactivate code. Nyako pala lion ngapi kwa hii app? Kama Bosskhan bado anaibia watu, anascam watu Facebook. Tumepata lion wapo ngapi kama Bosskhan anaibia watu Facebook? Amwache kutishia watu bwana. Ai. Mnatishia nani? Mimi sika kutishia, mimi siteseki takataka nyinyi. Eh? Umesikia? Guys, mimi I want to tell Bosskhan, I command a big TikTok if you guys don't know. Saizi mko hapa. Mnanisikia na nzenzi yangu na charaza mdosi wenu Bosskhan. Na uko hapa unanisikiza, who is the fool? You are a fool. Uko hapa natusi mdosi wako, unanisikiza. Unanilikia ujinga na kublock. Mimi ni Kemonda. Umesikia? Niko hapa na address mdosi wako Bosskhan, tena na watusi, na mko hapa mnanisikiza, tena ukiniandika upuzi na kublock. This is my platform, nothing you will do about it. So, who is stupid? And then mwambie mdosi wako Bosskhan na watuma awache kugonganisha wa Kenya, awache kupeleka wa Kenya uganga. Uganga. Go and tell Bosskhan awache koroga mganga. Mimi sinanga, hata mimi hata sijui. Mimi hii ndio Mungu wangu.
Hata munichukie aje, huyu ananipenda. Napeleka rosari kila siku hapa kwa hii nyumba. Hata unichukie aje, I don't care. That's the reason mimi ndio nimechukia, mimi ndio nimechukiwa na gifters kama wote. Na bado na survive. 3/4 of gifters of TikTok wamenichukia and I'm still surviving. I'm surviving because of God. 3/4 of gifters of TikTok, they hate me for nothing and I'm surviving. So, you guys are not God. Ukweli nitasema. Hata Yesu alikuja akachapwa kiboko na aliokoa watu wake. Bosskhan, mimi mseme niko na wivu, lakini Bosskhan hawaje kugonganisha wa Kenya. Sita, from today sitakuwa sleki kama Bosskhan anagonganisha wa Kenya, wanagongana. Bosskhan amegonganisha watu na Wenroso alikuwa kwa Kenya, kwa nani? Wenroso alikuwa kwa Nyako, alifikaje kwa Bosskhan? Alifikaje kwa Bosskhan? Chebo alikuwa kwa Joffrey, alifikaje kwa Bosskhan? Mwangalie hizi vitu kama sio chawi. Eh? Alafu mkuja kusema tunatusi watu. Rosso alikuwa top fan ya Nyako. Kama si Bosskhan sio uchawi. Mimi niko na rosari hawezi niroga. Wacha nivae. Kama sio Bosskhan sio uchawi. Rosso used to be fan ya nani? Fan ya Nyako. Alifikaje kwa Bosskhan? Chebo used to be top fan ya Joffrey. Amefikaje kwa Bosskhan? Sahi amegonganisha watu, amegonganisha watu, Pretty Woman sahi ako kwake. Alafu atakuja kuambia watu ati mimi nitawakanyaga mimi. Mimi nawaambia mimi nitawakanyaga sana, nitawanika hapa one by one. Alafu ukimwambiwa ati oh sijui nini, sijui nini. Bosskhan lazima mimi mkisema niko na wivu ni sawa. But Bosskhan, wacha kugonganisha wa Kenya. Wa Kenya, we love each other. Guys, unakumbuka wakati ya Mama Mona vile Wakenya tulikuwa kuja together? Wakenya, we love each other, we support each other because of uchawi ya Bosskhan. Hatutawacha kupendane. Bosskhan ni mchawi, Bosskhan ni a scammer, Bosskhan ni attention seeker, Bosskhan ni manipulating people. Alafu ukiambiwa mimi huwezi niambia kitu. Mimi you can't tell me anything. Heri nikule mboga pile bila gift, lakini niwaambie ukweli. Mimi nitawatetea TikTokers na nothing you'll do about it. Bosskhan is a scammer. So nimemaliza. Endeni huko mkiadi address, kesho akini address ama akifungua live mtumie lion kama 10, I don't care. It's your business, it's your money. But mimi sasema na nimemaliza. Akifungua live, endeni mtumie lion kama 10 ama 100 kuprove a point. Mwakenya, na mimi nitawacharaza nyinyi wote. Endeni huko. Mtumie lion kama 10 mara 100 mkipenda. Tumieni 1 million huko kwa gift. I don't fucking care. Mimi sawa kanyaga, nothing will do about it. Na nitawakanyaga tena. Na hakuna kitu mtafanya. Na nitawakanyaga one by one. Kesho nakanyaga mwingine. Heri nikule mboga kuliko kula nyama na disrespect. My father told me, avoid anything come with disrespect. Anything come with disrespect, you will disrespect it. So Wakenya ni msaka kanyaga Bosskhan, endeni kesho akifungua live ama sasa akifungua live, mtumie lion kama 10. Ukipenda mtumie universe, ukipenda mtumie dunia mzima. Mimi sawaambia. Mimi najua magifta wamenichukia. I don't care. Na utapata tu watu wamenipenda. Angalieni gallery yangu siko na lion. Guys, hata mnichukie aje, kuna watu tu wananipenda. Kuna watu tu wamependwa na Mungu.
Wamenipenda. Angalia gallery yangu. Angalieni gallery yangu. Kama mimi najua mnanichukia, magifters, most of magifters wamenichukia juu nasema ukweli. Muendeni huko mkarogwe. Mkarogwe mpaka sijui wapi. Na nimemaliza. Na nimekaa chini. We you guys, you can't tell me shit. Eh? Me, I'm full of shit, guys. Na itawakanyaga. Muprove a point. Gifter wa Boscan wa Kenya. Kesho Boscan akifungua live, endeni mprove a point. Mtumie lion kama 100. Pesa ni yenu. Bwana mimi sasa sema. Huyu nataka nini? I'm full of shit. Ravamuli, oh, nyaka huko wataenda huko kuprove a point.
Boscan amefanya nini?
See, he's a full of shit. Toka hapa. Nimesaka kanyaga Boscan. Endeni huko kwa life yake, mkipenda untumie lion wote, mkipenda mtumie 3 million, me I don't care, is your money. Is your money. Na mta realize umerogwa hausikii. Is your money, nimemkanyaga. Endeni huko mkipenda mtumie lion dunia mzima, me I don't care. Mimi tulipata lion tukachoka. So nimemkanyaga. Yeah. Ni mscammer, Boscan is a scammer mkubwa sana. Aliscam, alikuwa na scam watu huko Facebook. Is a scammer mkubwa sana. Na tuko na hii sare alikuwa uliona sare ikimwanika. Boscan hautagonganisha Wakenya. Wakenya tumependana, hautagonganisha Wakenya. Magifters wenye wanataka kuenda kuprove upon, endeni huko. Nimeshamalizana na Boscan. Endeni huko mtumie lion mpaka asubuhi. Niko na wivu. Niko na wivu Boscan, niko na wivu. So endeni huko mtumie lion huko, niko na wivu. Wivu inanisumbua. Mimi niko na wivu. Nyako alikuwa anawaambia. Nyako, you story about Boscan. Amuki.
So endeni huko mtumie lion.
Nyako sasa unanituma na request ya nini?
Ni nini shida Malisafi?
Boscan anajaribu kuunganisha Wakenya.
Sasa nikuulizaje Malisafi?
Wacha kuniuliza, sijakuja hapa interview.
Amejaribu Wivu ni mbaya, Gwok. Wivu ni mbaya, toka hapa.
Ndio maana ulichoma bwana juu ya mboga ya 20 bob.
Wivu ni mbaya, shetani wewe, mapua, mapua parabeta.
Ulichoma bwana, ndio maana ulichoma bwana.
Wivu ni mbaya, toka hapa. No wonder umeparara kila saa ghasia hii.
Na
Toka hapa ghasia wewe.
endo simu na huko.
Kwenda huko ghasia wewe.
Chinedu kasiba huko juu kuna shida ya Nyako. Je, takataka alichoma bwana huyu. Aliwachiliwa na BNB huko hata ameshindwa ameuza zingine. Chini tunaweza ongea mahali kuna watu. Takataka alichoma bwana. Mnajua hata kusetia bwana yake huo Chinedu. Ndio maana bwana anamuanya na mapaka na mafala. Chinedu hajui hata bed nini. Takataka kama Chinedu. Mimi sasa niambia. Mtu nyaka iliyokota huko kama beizi jiji wapi kwa single room. Mimi Chinedu sasa niambia hivi, niko jealousy. Ende mwambie boss niko boss kani niko jealousy na bora ni sawa ambia. Chinedu si nani aliokota hapa pipeline Nyako. Alafu anakuja hapa ku disrespect Nyako. Mwambieni Chinedu, you will never outshine your master. Chinedu so Nyako aliokota hapa kiibia Nyako. Sasa amemea matako amepata mtu alichoma mguu, mzee mzee hata hana maana. Mimi Chinedu naweza ongea mahali kuna watu huko. Chinedu can even talk where people is. Takataka iliokotwa na Nyako. I am the one I build my platform. Mimi personally, and no one can tell me shit. No one can tell me shit. Chinedu weza niambia nini? Mimi Chinedu weza niambia nini? Tafuta lion pole pole, wewe unajua uko na njaa bwana alikuja na BNB siku hizi alipi BNBs. Bwana Chinedu alimoja na BNBs. Akachoma bwana ya bwana mguu juu ya bwana. Kuzajui kusetia bwana. Mafla, we will have issue with you please. Stop with deciding. I will block you. Mimi sitaki game. Wacheni kunisumbua na game. I will play game at my right time. Sahi nakanyaga watu.
Sawa, sawa.
Utaanza kusema oh sijui niko na madharau, sijui nini.
Mwacheni kukuja kwangu kutafuta kuni manipulate magifters. Wacheni ku request ku manipulate magifter ndio wa gift wa gift. Chinedu wako na njaa. Mafla uko na njaa. Hata mimi niko na manjaa. Wana request, umoja nimecancel wangapi? Nyakwara kuna njaa. Do you know nimecancel wangapi hao watu? Nyakwara amen request, Jennifer amen request, Chinedu amen request, Mafla amen request. Wanajaribu kumanipulate magifta ndio wa gift juu nacharaza Boscan. Wafikiri mimi ni mjinga? Wanajaribu that, do you know what they're trying to do? Wanajaribu kumanipulate magifters ndio wakuje kusupport Boscan, ndio wale magifta waende wa gift. Njaa ni mbaya. Chinedu, hata sikujua uko na njaa hivi. Takataka uliokotwa. Si uliokotwa na nyako. Ukiwa bado unavaa kamisi. So imagine wame request karibu wote. Chinedu ame request. Jakwara ame request. Jennifer ame request. Wataka kumanipulate magifters. Ndio waende wa gift huko. Juu nimecharaza boss. Mimi I don't care. Wakipenda wawatumia lion tu 10. Wakakutumia mimi na wakanyaga. Wakikutumia mimi na wakanyaga, mimi I don't care. Mimi sio na njaa kama nyinyi. Na pia bado nimependwa. Hizo takataka, hebu angalieni gift gallery yangu. Angalieni gift gallery yangu, big gifters Gazelle Gabriel. Do you know the reason why I like Gazelle Gabriel? You will never see Gazelle Gabriel simping for people. You will never see kama chini chini du Nyakwar nya Jennifer. Simpa. Nyakwar. Wacha nikwambie, manipulate wana manipulate my gifters. Mtu akijaribu kuongea kidogo wana manipulate ndio wagiftiwe. Nyakwar. Jennifer. Chinedu. Nani tena? Nani huyu takataka ako jamani anaitwa nani? Huyu takataka kuna kichwa kama jeneza. Anaitwa? Eh? Huyu takataka kuna kichwa kama jeneza. Eh, huyo. So wanajaribu wacha nikwambie. Do you know the reason why mimi na Geoffrey watu hatupendi? Mimi Geoffrey na Dada Rose hatupendi kwa nini? Because we don't know how to simp to people. We don't know how to simp. Mimi ukiona gifter na gift, hiyo ni giver. We don't know how to simp. That's the reason people don't like us. Sometimes Geoffrey anajaribu kuambia ukweli na mutaki. Wakenya hamutachanuka. Si hata Uhuru aliwakataza. Hata Uhuru aliwanyoa, aliwawarn. Sasa hivi mnalia. Mtalia baadaye. Na mimi life yangu huwezi kuja kuandika ujinga. Niko na kabureta kama 10. Mimi life yangu huwezi kuja kuandika AI, weka AI, AI ya nini niweke? AI ya nini niweke? Bas, moderator, block. Anyone amesema share live, block. Block. Mimi siwezi weka AI, hata siwezi funga comment section. Mbona niko na moderator kama 10. Block. Order. Don't even mute, block. Mimi niko na moderator kama 10. Thank you, thank you, thank you. You can't wewe huwezi shindana na mimi. Block. Block those takataka. Mimi mpaka nimalize kuongea. Huwezi wezana na mimi. Block. Block. Nani tena nataka niongeze moderator? I need 10 people. I need 10 people. Mpigane na mimi mtaweza. Siweki AI, sifanyi chochote, report. Niko na account kama 10. Siweki AI, block. Nani nataka moderator tena? 10. Mia wacha nikuweke moderator. Mambo ni moja, block. Ndio tuone nani winner. Mimi ni Kemonda. Mimi ni Kemonda, mimi si mtu unabully, mimi sio nyako mnabully. Red Hill wacha nikuweke moderator. Nataka moderator kama 10 ama mini. Add moderator. Add moderator. Pepper permission to block. Nani tena? Nataka moderator. Mimi huwezi nibully. Mimi kunibully kwa hii app no. Nani tena? Joy Joy, wacha nikuweke. Joy Joy yako wapi? Achibe wewe nakujua. Wacha nikuweke. Guys, I want to see blocking. Yaani mimi guys, mimi sina block. Boscan wewe ni stupid na nitakukanyaga na hakuna kitu mtafanya. Block. Ah, muandike basi, simuandike. Simureport.
Mwandike. Mimi niko na moderator kama 20. Mimi huwezi intimidate na sifungi comment. Na mimi ndio mnanitaji, mimi siwataji. Nimo, wacha nikuweke. Wacha niweke watu nimetrust. Thank you. So before ukuje kwa life yangu, ask questions. Ask question. I also chot. Hakuna kitu mulifanya, mulikuja vile na guys, mimi umwezani na mimi. Mimi ni Kemonda. Nani tena? Guys, block, block. Me, I don't need your following. Block. Intimidate ni mtu mwingine sio mimi. Mimi ni Kemonda. Hapa huku kwa Kemonda. Block, beki wacha nikuweke. Block. Don't mute, block. Aya, muandike. Mnatishia watu wote you uta report account. Andika. Report. Umeona mtu akiripoti, unaleta wacha nikwambie mtu akiripoti utaona ile signal. Mtu ameweka hiyo signal, ukiona block that person. Ukiona mtu ameshare live, mtu akiripoti account hiyo unaona ile signal. Mtu ametoa hiyo arrow, hiyo arrow ukiona mtu amenini, block that person. Mimi ni Kemonda. Nitaongea mpaka nimalize. Na kwa hivyo nitaongea mpaka nimalize. Mupo? Nitaongea. Pelekeni ujinga huko. Mimi Nyako ndio unababaisha wale akina Lady Jacqueline. Mimi ni Kemonda, nitawaambia na kesho nitawakanyaga, kesho kuta nitawakanyaga and nothing you'll do about it. Takataka nyinyi. Mavumbo, kujeni wape kasi. Takataka. Team Malisafi, Team Madiaba, Team Bode Siet. Tuma at me. Team Malisafi, Team Madiaba, Team Bode Siet. Tuma love emoji, elemo love emoji. Love emoji, love emoji, love emoji everyone. Anyone amesema R, ukiona mtu ametoa arrow, please block that person. Moderator tafadhali. Person lister block, person lister block. I don't want to see them. Block those motherfuckers. Mwache kuni request, najua mnatafuta sympathy. Tindi, wacha kuni request. Mbona mnani request? Mimi sitaki game. Nitacheza game at the right time. Haya. Hapana. Kuma mama mako mzee sole. Kale kakuma nina mkundu. Kukiza, kukiza motherfucker. Chande kuma mkundu. Endeleni. Endeleni guys. Mimi niko mna kama 10 guys. I don't give a fuck. Ati umeniambia nini? Wacha nikwambie guys. Hata kolo, ena unikanyage kwako wakutumie lion huko. Sio kwangu. Najua una simp. Niliona ukirekodia videos, mimi nikaa kurekodia video kunicharaza. Unafikiria nini sijaambiwa kwa hii app? Collins, mnafikiria nini sijaiambiwa kwa hii app? Ni nini sijaiambiwa kwa hii app? Mimi ni Kemonda. Ngojeni msikie mkiangusa life yangu. Mimi sio mwanaume. Mwanguse. Sifungi comment section. Mwanguse. Mimi ni content creator na wabamba. Obviously hautakubali kublokiwa. Hautakubali kublokiwa. Boss kana hawakupendi. Kwa sababu kwa kublokiwa, kwa mimi kaza nawaletea chai. Kaza nawaletea chai yako na sasa wakiblokiwa watanipata wapi? Wakupendi. Kuma mama mako mzee kombe. Kale kakumani na mkundu. Kwa kuma kukiza motherfucker. Comment section nataka muendelee na hiyo style hiyo hiyo. Page Mbugua, thank you so much. Guys, mimi wacha nikwambie. Ukiona mtu anani give, that person is a giver. Mimi na understand nimechukiwa na most of gifters because nasema ukweli. And that's the reason why watu wamechukia gifters, watu wamechukia Geoffrey. Mimi na Geoffrey na Nana Rose tutawaambia ni ukweli.
Hata mnichukia, hata mimi mnanitisha. Mimi nakaa kutishiwa. Kama ile wakati chote nikatoboa. Peter Kioi na MVP nikatoboa. Team Google nikatoboa. Mko the wrong platform mimi. Aya, mwanguse account yangu, mwanguse. Mwanguse moderator block. Ukiona mtu ameweka arrow, mtu akireport account kuna ile ka arrow. Ukiblock that person, wacha ni kwa mimi nimekaa TikTok, wacha niwaambie. So ukiona mtu ameshare live, kama mtu ameshare live, kuna ka arrow inakuwa hivyo. Block that person. Anyone atashare live, block him. Block them. Ya hiyo ka arrow ya kushare, block that person. Anyone atakuwa atashare live, block. Mimi ni Kemonda. Aya. Endeleeni. Nitawaambia Bosskhan ukweli. Nitawaambia Bosskhan ukweli, wacha kuroga wa Kenya. Ati Chinedu wa Zimpa, takataka alichoma bwana nakuja kuniambia nini? Mimi Chinedu nakaa ku play class ya Chinedu. So saa hii wana request, Nyakwara ana request, Jennifer ana request, Tindi ana request, Mafla ana request. Sitaki game yenu. Mnatafuta sympathy mpate nini? Wacha kuambia, wacha ni kutumia hiyo ujinga. Wacha ni kurequest. Siwataki game ya nyinyi. Aya. Mbona sioni block? Mumechoka haraka aje mapema aje. Guys, mimi I don't want to be a brand ambassador. I don't need your following. Obvious na kublock kesa una create pseudo kuja kuni watch. Eh? I'm your mentor. I'm your therapy. I'm your therapy. Na kublock kesa unatafuta pseudo kuja kuni watch. I'm your therapy. Nothing you'll do about it. Utakuja kuni watch by force, by fire. I don't care. I'm therapist. So wameogopa. Wameogopa zikublokiwa. Eh? Mimi huwezi nibabaisha kama Team Google wako niweza. Team AVP wako niweza. What about you guys, motherfucker? Go the share out there. Omondi, najua unataka kuzimp. Watu wa Bosskhan mtumie Omondi Lion. Najua unataka kuzimp. Omondi,
Kwani niko kwa guest? Wacha niko host, wacha niko host, wacha niko host.
sema. Sikukohost, najua unatafuta sympathy.
Ah, mi.
Sikukohost. Enda unicharaze na uko. Ukimaliza ujitie kitanzi. Mimi ninawakanyaga one by one. Sikohost mtu leo. Najua unatafuta sympathy. Sikohost mtu. Hakuna mtu na co-host. Mnatafuta sympathy gift. Mimi asikohost ng'ou. Jennifer, bora mna request. Nyakwara amen request. Jennifer amen request. Nani tena? Mafla amen request. Sai Collins anataka kuni request. Una requestia nini? Mnikome. Collins, fungua life yako unicharaze, ukimaliza ujitie kitanzi. Wewe unafikiri nini sijawahi ambiwa? Wewe unafikiri nini sijawahi ambiwa kwa hii app? Ni nini sijawahi ambiwa? Ni nini sijawahi fanywa kwa hii app? Wewe. So nimemaliza, mkiamua mpilike huko, mpeleke huko guys. I don't like things come with disrespect. And so ma wakuna Kosol Pam hi. Kosol Pam, wewe ni muongo, si ndio? Kosol Pam, wewe ni muongo. Aya, mnitumie ka kitu. Kama mnanipenda, namba ndio hiyo, Victor Koth Were ndio jina, namba ndio hiyo iko hapo. Na hiyo ndio namba DCI inaweza track nayo kama nimekuingilia vibaya. Hii ndio namba iko on throughout, you can tell him, mtaweza pelekea DCI wani trap nayo mali niko. So hiyo ndio namba, hiyo namba ni ya M-Pesa, ni nimewekea hapo DCI waweza ni trap nayo kama nimekutusi vibaya. So namba ndio hiyo, umeweza screenshot kama nimekutusi, pelekea DCI wani trap nayo mali niko. Asante. Aya, mnitumie kwa kitu, jina ni Victor Were. Ya. Toweni sadaka, toweni, sisi ndio madiabu. Wacha kunidanganya. Toweni sadaka kwa upendo wa Mungu, toe. Nimewapea content, nendeni mpige kelele, mpige kelele. Nime accept niko na wivu, niko na wivu na Bosskhan. Ya. Ende mseme hivyo. Mkimaliza mjitie kitanzi. Thank you. Yeah. Namba ndio hiyo. Aya, mnitumie kitu. Si hapo, mimi siwezi hapo mtu sijui kwa gezo. Kuja unitusi.
Kwa guest yangu mtangoja sana. Hapana, mimi nimeona vile mimi sina shida na Bosskhan. Huyu pia ni hao, wacha ni accept huyu nisikie anasema nini.
Ah, Malisafi.
Mbona kila mtu ananisumu?
Malisafi, unaona kazi inafanyaga?
Mbona kila mtu ananisumu?
Ah?
Mbona kila mtu ananisumu huko nje? Ama saa hii sita nani tindi saa hii sitaongea, I'm full of shit saa hii.
Kwa nini wanakuzoom?
Kuja baadaye please. Nimejaa ngori.
Enda basi.
Nimejaa ngori, I'm full of shit please.
Saa.
Nimejaa ngori.
Train 600 please. Train 600.
Nimejaa Omondi, wacha kunitumia nini siku cost. Mimi sitaki sympathy. Mnatafuta sympathy na mimi. Mbona mnanisumu nyinyi wote? I'm the commanding. Nikiaddress the nation dunia yote inanisikiza. Mbona mnanisumu nyinyi wote? I'm the command. This is the commanding sector. The commanding headquarter of TikTok, Kenya TikTok. This is the commanding headquarter of Kenya TikTok. Na mmeripoti account mmefika wapi? Mimi siogopi nyinyi. Guys, dawa yao watu kuweka moderator 10. Dawa yao watu kuweka moderator 10. Rule ni moja, kublock. Umejua watu wanaogopaga tu bure tu. Mimi sifungi comment section. Mbona nifunge? Ah, mimi celeb bwana. Mimi ni TikTok celebrity. Hata ni block account yangu nitafungua ingine na nitatrend tu. Mbona muende guys, mnaogopa kweli kwa nini? Oh, thanks so much P7. P7.